Kwa jina naitwa Sub Lieutenant Hassan Issa Mohamed, afisa mtendaji idara ya uzamiaji na uokozi, nikiwa na timu ya uzamiaji na uokozi. Mnamo majira ya saa 3:25 nilipata taarifa kupitia kwa mkuu wangu wa operation siku ya tarehe 7 kwamba kuna mtu amezama maeneo ya Chukwani katika hoteli ya Jungle Paradise, na tumefika katika eneo la tukio saa 2:20 na tukazamia katika eneo hilo kwa kutumia kilomita 6 za bahari tulizozamia bila mafanikio. Tunapofika majira saa 10 tumefunga operation huo, tukarejea ofisini. Siku ya tarehe 8 mnamo majira ya saa 2 asubuhi tumefika katika eneo la tukio na tukaanza operation zetu za kuzamia. Tumetumia masaa 7 bila mafanikio yoyote. Kufika saa 10 tukafunga operation na tukarejea tena ofisini. Siku ya tarehe 9 mnamo majira ya saa 12 kama kawaida yetu tukaendelea na operation zetu za bahari. Tumekwenda zetu katika eneo la tukio. Fika majira saa 2:30 tumefanikiwa kumpata Bwana Bakari Saidi Webui, mkazi wa Dar es Salaam, mwenye umri wa miaka 25, ambaye kwa sasa ni marehemu. Wito wangu kwa wananchi, tunapokwenda kufanya shughuli zetu za bahari ama kutenga vyombo, tuwe tumevaa life jacket ili kuepuka majanga yaliyokuwa si lazima ya kuzama baharini. Asanteni.
1 2 3 4. Kwa jina naitwa Juma Abdalla Juma. Ni mfanyakazi wa Jungle Paradise Beach Resort. Tuna sikitiko la kupotelewa na mdogo wetu kwa kuzama baharini kwa tatizo la ajali. Ila tunatoa wito kwa mabaharia wote muloko Zanzibar pamoja na wavuvi wote muloko Zanzibar. Tutoe ushirikiano tunapotokea tatizo kama hili kwa ndugu zetu wanaohusika na kazi hizi kama ni kikosi cha KMKM. Alafu nawapongeza sana kikosi cha KMKM kwa kuwa pamoja na sisi kwa kutafuta marehemu mpaka kumpata kwa muda siku 3. Kwa hiyo hatuna la zaidi ila Mwenyezi Mungu ndo atakayewazidishia, ila kwa uono wangu tuwe pamoja na vikosi ambavyo kwa vinahusika linapotokea tatizo. Tusiwe woga kupeleka habari linapotokea tatizo, kwani vikosi husika kama polisi, KMK na vikosi vingine kazi yao ni kutusaidia sisi wananchi. Asanteni sana.